Samia oye! Oye! Samia oye! Oye! Wakina mama oye! Oye! Wakina mama safi. Safi. Nilipata taarifa kutoka kwa baadhi ya walimu kwamba kuna mama ametelekezwa na mzazi mwenzake, na sababu za kutelekezwa ni kwa sababu yeye amempatia tu watoto wa kike, na baada ya kumtelekeza, kwa sababu tu mama hapa anajaliwa na Mwenyezi Mungu kupata watoto wa kike, imekuwa ni changamoto kwa mama kuweza kutafuta fedha na kulea watoto wake, na wote ni mashahidi kwamba hii pengine ni changamoto kubwa ambayo inawakumba kina mama ambao wako kwenye familia na ndoa. Sasa baada ya kupata hiyo taarifa, lakini kwa sababu tulitaka kujua, tulisikia kwamba kuna mtoto anafanya mitihani ya kidato cha 4 huku amejifungua, na tukajaribu kuangalia nini kilipelekea huyu mtoto akapata ujauzito akiwa na umri mdogo. Lakini ukiangalia sababu zilizompelekea yule mtoto kupata ujauzito ni hizi sababu za kijamii, kwamba nyumbani baba hayupo, ameitelekeza familia, na mama sasa ndo ana kazi ya kuhangaika kutafuta chakula. Lakini kibaya zaidi, nyumba ambayo walianza kuijenga wote, yule mzee kamfukuza huyu mama na watoto wake wa kike ili yeye aoe mwanamke mwingine atafute mtoto wa kiume. Sijui mnaelewa hapo? Mnaelewa hiyo changamoto? Kubwa. Kwamba yule mzee anatafuta watoto wa kiume, lakini mama Mwenyezi Mungu kamjalia, kwa sababu sisi tunaamini kupata mtoto ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na tunaamini hakuna ubaya kati ya mtoto wa kike ama wa kiume, kwa sababu yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Leo hii tunaye rais ambaye ni mwanamke, nani angejua?
Hakuna.
Si ndio? Kwa yule mzee kamfukuza mke wake, huyu mama ambaye alikuwa ni mke wake, kwenye nyumba ambao wameshirikiana wote kujenga, kwa sababu pekee kwamba anampatia watoto wa kike na yeye anatamani kuwa na watoto wa kiume. Sasa imepelekea huyu mama katika kuhangaika kutafuta maisha, pengine alijisahau kufuatilia vizuri watoto wake. Ndio ukweli. Sasa mtoto wake wa kike kapata ujauzito akiwa shuleni, hafahamu. Sasa hii inatupelekea kile ambacho Mheshimiwa Rais, ambacho kwangu mimi naona ni jambo la kimapinduzi kwenye kijamii, Rais kutoa mwongozo kwamba watoto wote ambao wanapata changamoto mbalimbali kuruhusiwa kuendelea na mfumo wa shule. Na mimi niwaambie, haya maamuzi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yamekwenda kuwagusa zaidi watoto wanaotokana na kaya zenye changamoto kiuchumi, zenye changamoto za malezi kama hizi. Sasa tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo nzuri njema, ambayo leo hii mtoto wetu huyu ambaye amepata ujauzito kutokana na yale mazingira, ndoto zake hazijakatishwa. Ana uwezo, na mimi nimpongeze kwa sababu ameonyesha ujasiri, na nipongeze pia uongozi wa shule kwa kumlea na kumwekea mazingira wezeshi aweze kuendelea na mitihani yake. Lakini haya yote yametokana na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa leo hii hebu pata picha bibi ya huyu mtoto, kwa maana sasa tunamzungumzia, sasa tuna mtoto sasa hivi, bibi ana mjukuu. Mama anahangaika kutafuta uchumi, mtoto shule ikatishwe na asiruhusiwe kuendelea na ule mfumo wa kishule wa kawaida kutokana na hizo changamoto za kifamilia, za kimalezi, za kiuchumi. Tutakuwa tumetenda haki? Sasa hilo Mheshimiwa Rais aliliona bali kwa mapana yake. Na leo hii hawa watoto ambao elimu yao huko nyuma ilikuwa inakatishwa kwa kukosa kwa hizo changamoto pamoja na kupata ujauzito, leo wana uwezo wa kuendelea na shule. Na hatuongei kama nadharia. Nchi nzima watoto wote waliopata changamoto mbalimbali ikiwemo ujauzito Wamerudi shuleni wakiwa wanajiamini na wanakuwa na ndoto ambazo wanaamini kwamba ndoto zile zinaenda kutimizwa. Sasa mimi nimefurahia ujasiri wa huyu binti. Angeweza kusema hata mtoto abaki nini nyumbani, ama ndoto zake ndo ziishie pale. Lakini najua na yeye anafahamu kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanyia, na nitaomba hapo useme na umshukuru Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba umeweza kuendelea na masomo yako, umeweza kuto kukatisha ndoto zako. Lakini nitoe rai kwa wazazi wote wa kike na wa kiume. Malezi ni ya mzazi wa kike na wa kiume. Wazazi wa kiume tupunguze kuweka huo mzigo wote kwa wazazi wa kike, kwa sababu tukiweka ule mzigo wote kwa mzazi wa kike, mzazi wa kike sasa inabidi ahangaike kutafuta uchumi, ahangaike kulea familia, kutafuta chakula. Katika mahangaiko yale tunakuwa tuna muda mchache wa kufuatilia vijana wetu na kujua mienendo yao ya kimaadili. Kuna sehemu hapo tulijikwaa, si ndio? Tuna kazi ya kufanya kujirekebisha. Na uzuri tulikuwa mle ndani tukaongea na mama yangu hapa, alinielezea hali ilivyokuwa na nini kimepelekea huyu mtoto kupata ujauzito huo. Na mimi naelewa kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, tunaguswa sana na changamoto za kina mama na watoto. Ndio maana nimeweza kufika hapa kujionea, maana kusikia ni kitu kimoja, lakini kujionea uhalisia ni kitu kingine. Kwa hiyo nimefika hapa, na hiyo ndio Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi. Tutafika kokote tunakosikia kuna changamoto, lakini pia tunakosikia kuna mafanikio ambayo yamefikiwa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa leo tunaona mafanikio kwamba mtoto huyu ameweza kuendelea na nini? Na shule. Anamaliza mitihani yake kidato cha 4, anasonga mbele. Lakini pia tumejionea changamoto, bado tuna changamoto ya malezi. Na hiyo kazi hatuwezi kuikwepa sisi kama wazazi wote wa kiume na wa kike. Sasa nitatoa wito wa kufanya kikao na mawaziri wahusika kwenye sekta hii ya maendeleo ya jamii, sekta ya afya, lakini pia fedha, kwa sababu hapa tunaangalia pia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Kwa sababu pengine mama angekuwa na mazingira mazuri zaidi ya kujitegemea kiuchumi, angekuwa na muda wa kufuatilia watoto wake na kuwasaidia watoto wake waweze kujikwamua nini kiuchumi. Sasa tutatoa wito wa kukutana na hao viongozi ili kuchukua haya ambayo tumepata hapa na tuweze kutoa maelekezo kwa serikali nini kinapaswa kifanyike katika kuisaidia jamii kwenye hizi changamoto. Kwa hiyo kwetu alikuwa ni hayo. Mama, pamoja na changamoto nikupe pole, lakini nikupongeze. Umeendelea kumsaidia binti kumlea mtoto wake. Umeendelea kumsaidia binti kumlea mtoto wake. Na binti nikupongeze. Wapi binti? Nikupongeze, hujakata tamaa. Pia hapa tumekuta kwamba kuna swala la haki za mama yetu huyu, kwa maana sasa bibi wa Mzachema, wamejenga nyumba wote, mzee kamfukuza na watoto wake, yeye anataka kutafuta familia nyingine ingie kwenye nyumba ambayo yeye pia amechangia kuijenga, kuanza kuijenga. Sasa nimesema hapa tuko na waheshimiwa madiwani. Natoa maelekezo kwao wakae na ustawi wa jamii, waanze kuona jinsi ya kumsaidia huyu mama. Huyu mama na familia yake nzima imejiegesha kwenye makazi ambayo sio ya kwao. Ni msamaria mwema akajitolea kuwahifadhi. Sasa kwa nini iwe hivyo wakati ana nyumba ambayo ameanza kuijenga kwa nguvu zake mwenyewe na mume wake? Kwa hiyo mheshimiwa madiwani, maelekezo yangu, kaeni na afisa ustawi wa jamii wa halmashauri, wa kata na halmashauri, muweze kumsaidia huyu mama apate haki yake. Lakini kwenye mengine wewe mtoto tutaendelea kuona ya huyu binti yetu hapa, kwa sababu amemaliza mitihani, tutaangalia jinsi ya kupata yeye apate makazi mazuri kidogo, aweze kujistiri yeye na mtoto wake ambaye ana miezi miwili saizi. Ana miezi miwili.
Mimi naitwa Asha Alfani Makuka. Nashukuru uongozi wa Mama Samia, na nashukuru viongozi wote. Namshukuru mpaka viongozi wote waliokuja hapa, wote nawashukuru.
Kwa kuwa mwanangu amekuwa na changamoto iliyokuwepo, ameshika ujauzito, lakini ujauzito ule mimi nimemtia moyo, na binti alivyojifungua baada ya wiki 2 ameenda shule, nikamtoto nabaki naye nyumbani, yeye anaenda shule. Angalau na changamoto ya makazi, na changamoto ya biashara sina, na changamoto yani kiuchumi sina. Ila na watoto zangu 7 wa kike naishi nao, na yeye mmoja wapo ndo miongoni, na wengine wapo wadogo wadogo wanaosoma. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa kuchukua majukumu haya mpaka wanetu kuendelea na shule. Kwa hiyo naomba shukrani, natoa shukrani.
Sasa katibu mkuu kaja kutembelea leo na kuna vitu ameahidi, unazungumzia.
Naomba nifuatilie, ya tutakuwa tuko pamoja kwa yote yatakayotokea. Kwa hiyo namshukuru katibu mkuu kwa ujio alionijia na kujia kusikiliza muono waono sisi tuliokuwa wali ya chini. Tunawashukuru sana.
Awali mlikuwa mnaishi wapi na mmeo anafanya kazi gani?
Mume wangu mimi kazi zake za ujenzi ujenzi tu.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi hapa hapa. Baada ya kujenga chumba chetu kimoja tukaondoka Kitonga. Baada ya Kitonga kweli chumba chenyewe hakijakwisha, ila wanangu wanasoma hapa hapa. Naenda kufanya biashara zangu, narudi rudi, nafanya biashara, narudi rudi. Ila yeye sasa ndo ananiambia wewe una fursa ya kuja kule kwa tena. Kaa hapa kwa sababu umezaa watoto wa kike watupu. Kwa hiyo nataka kutafuta mwanamke mwingine, sengine naweza kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo baki huko, mzigo wako nitakuletea. Sasa huo mzigo sijaujua mzigo gani. Kwa hiyo mimi nipo katika jumba langu nasubiri huo mzigo. Sijui lini uliofungashwa nitaletewa.
Kwa kipindi gani amekutelekeza?
Unafika huo hata miaka 2.
Majina yako tena?
Asha Alfani Makuka.